My people, my people, Acha niwaambie ukweli. Hii ni ukweli, utaipata mtu hakuambie. As in wewe unaweza kuwa umetulia hivi, upate mtu amekuinbox akwambie anataka umupe agent legit, anataka umpe agent mzuri, agent mwenye akipata shida mwenye atamsaidia. Acheni niwaambie kitu moja, na tuambiane ukweli bila kudanganyana. Agent karibu wote, ukisha panda ndege apewe pesa yake, wewe na yeye hiyo kitu inakuanga imeenda. Another thing, sioni kama naweza pata agent nikupe agent mwenye anaamka akuulize mambo, unaendelea aje, Waarabu wamekupiga, wamekupea food, wanakupea mahali unalala, amekutusi mara ngapi leo, hayupo. Kwa sababu agent si wewe peke yako anasafirisha, agent huwa wanasafirisha watu wengi. So tukisema yeye atashinda akiwafuatilia hivyo ni kazi bure. Another thing, mi sioni kama by the way, weka Mungu mbele. Acha kusema ati utatafuta agent mzuri. Huku tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Ni Mwenyezi tu Mungu ametuweka hapa, si mambo na agent ama mambo na nini nini. Because kuna kitu Kenya hamwezi fikiria, sijui kama nyinyi mnafikirianga mfike hapo. Mngekuwa mnafikiria hapo, ungekuwa unajua the only option we have ni Mwenyezi Mungu. Juu kumbuka huyu agent mwenye amekuleta ako Kenya, alafu ni namba yake uko nayo kwa simu yako, alafu hii mwili yako iko kwa hawa watu. So if they plan to do something, kwanza mwanzo wanakunyang'anya hiyo simu, hata huwezi fika kupigia huyo agent, ama wanakimbia wanazima ile wifi, hata huwezi fika kuongelesha huyo agent. The only thing kwa Mwarabu ni Mungu, ni Mungu na mapenzi yake. Simaanishi wenye wanakufa hawana Mungu. Mbona watu wako Kenya na wanakufa? Mbona mmoja akikufa hapa leo, Kenya tena kumekufa mwingine? Hakuna kwenye kufangi watu. But Mungu angetufanyia tu favor, sisi wenye tulikuja kutafuta, atuokolee tu, atuchunge turudi tukakufie kwetu. Ama Mungu asikuachie yani ile mipango yako ya kutoka Kenya ikue through alafu kuje kufia hapa. Aifungie na huko Kenya, wewe ushinde tu kujiuliza, mbona mimi nikiprocess haiende through? Mbona mimi nikiprocess haiende through? Kifo yako ikupate tu kwetu, kwa sababu hii kifo ya kukupata mbali mazee inauma. Inauma sana. So wewe mwenye unasema unataka agent mwenye ni legit, mami, bila kukudanganya, hakuna agent legit mwenye atakuja kukufuatilia kwa Mwarabu. Kwa Mwarabu ni wewe na akili yako. Ni wewe tu na akili yako peke yake. Era nasemanga ukifika kwa Mwarabu mwanzo jua geti iko wapi. Simple. Ukishajua geti iko wapi na jua masaa ya hawa watu, period, uko sawa. Hivyo tu, alafu nyenyekea. Hata kama unaona hapa nimekosewa, nyenyekea, utafute njia ya kujitoa hapo mwenyewe wewe. Unajua agent, kumbuka yeye amelipwa kulete hapa. Unajua agent wanakuwa wanalipana kama mara tatu. Juu agent wa huku hatalipwa, naye halipe wa Kenya. Wa Kenya ndiye akulete. You see? So wakati agent wa Kenya anaanza kupigia watu simu, ati huyo msichana asifanye kazi, wacha arudishwe kwa ofisi, ataambiwa rudisheni pesa. Na unajua yeye alikula kidogo na huyu mwingine alikula kidogo. So ni wewe ukanyage chini kama wewe. Wewe kanyaga chini kama wewe. Mungu mmoja bila kuwadanganya. Just kanyaga chini kama wewe. Hivyo tu, si ati hiyo unataka agent mzuri. Hakuna mzuri. Hakuna. Tunajua hii ni food chain. Tuseme sasa hiyo umekuwa mgonjwa unataka urudi Kenya, wote wanaitana, ule alipewa kanunua unga kitambo, ule ako na bibi wengi alipewa sijui ni 10K, hata ni Mungu.